Iliyopita ndo ile ile ambayo ilicheza nini, Ilicheza fainali ndo ile ile ikacheza na Mamelodi msimu uliopita.
Na Mamelodi.
Ni kama wachezaji walioondoka ni wachezaji wawili, nadhani wawili, aliondoka Skudu, aliondoka Lomalisa na ambao waliingia ndo wao ambao tumewaona. Kwa hiyo itakuwa ni failure kubwa sana kwa timu ya Yanga. Nadhani ndo mtifuano unaweza uka
Unaona kama Yanga wakishindwa ku qualify kwamba watafanya changes kwenye kikosi chao kwa sababu wameshindwa ku qualify?
Lazima, kwa sababu unajua, nikwambia kitu kimoja, sajili nyingi ambazo Yanga amesajili msimu huu zimekuwa hazina faida kwao kwa asilimia kubwa.
Kikosi ambacho
Ni sajili chache sana au mbona katika sajili tano au sita ambazo wamezifanya, so obviously ni moja tu ndo ambao unaona ina Ina impact kubwa, lakini the rest bado hazina ile impact, direct impact ya moja kwa moja.
impact.
Kwa sababu nilikuwa naamini msimu uliopita ambapo Yanga waliishia, sajili ambazo zimekuja sasa hivi zingeendeleza zaidi ya pale ambapo Walikuwa wameishia msimu uliopita, lakini tumeona bado timu yenyewe bado inaendelea ku struggle.
pale walipoishia.
Kwangu mimi naweza nikasema tu labda mashabiki wengi ya Yanga wanaweza wasinielewe, project ya Yanga inafikia mwishoni.
Unamaanisha nini?
Yaani project ya Yanga inafika mwishoni.
Mwishoni kwa maana?
Yaani mwishoni maana yake ni kwamba yani ndo inazama. Sasa baada ya viongozi labda kujaribu kuanzisha project mpya within hii project, wanajaribu kuziba viraka, lakini bado inaonyesha kabisa project inazama. Kwa hiyo kama wataendelea hivi hivi ndani ya misimu miwili inayokuja, mmoja unaokuja mbele, tunaweza tukaongea vitu vingine, kwa sababu project inaonekana kabisa inazama.
Yes, unajua.
Lakini matokeo sasa ndo vile yana, kwa mfano kama sasa hivi Yanga isimpata matokeo mechi nne mfululizo, sijui nne au tano mfululizo, watu washasahau kama Yanga walikuwa wanafungwa huko nyuma. Lakini timu ina matatizo na ina changamoto nyingi ambazo zinatakiwa zifanyiwe kazi haraka.
Ya, unajua kwenye football yani ili udominate kwa kipindi kirefu lazima uwe na succession planning.